Kwa Dar es Salaam tulikuwa tumetengeneza mfumo kwanza wa kuwaalika makocha mbalimbali wa timu. Mwaka huu kwenye hotuba yangu nimesema kumekuwa kuna utofauti kidogo kwa sababu mashindano yalichelewa kuanza. Lakini mashindano ya kimsingi yanatakiwa yafanyike kipindi cha pre-season ambacho ligi zote zimesimama. Kwa Dar es Salaam tulikuwa tunaalika makocha wa timu mbalimbali za ligi kuu pamoja na ligi daraja la kwanza, wanakuja pale kuangalia kama kuna wachezaji wanaweza wakapata, na hiyo imekuwa ikisaidia vijana wengi kupata nafasi ya kusajiliwa kwenye timu za championship au za timu za ligi kuu. Lakini kumbuka, mbali ya Clouds Media kuwa ndo wasimamizi wenye mashindano haya, lakini Shadaka Sports Management yenyewe ndio ambayo hasa inahusika kuyaendesha ya mashindano. Shadaka Sports Management yenyewe kazi zake mama ni kusimamia wachezaji. Kwa hiyo kuna wachezaji ambao wengi pia tunawaona kwenye michuano ya Ndondo Cup, lakini pia tunawaweka chini ya Shadaka kwa kuwasaidia connection, kwa sababu mimi kwa namna ambavyo nimekaa muda mrefu maybe kwenye industry, ni rahisi kumpigia kocha kama Makata, kama Mwambusi, na nikamwambia bwana kocha, kuna mchezaji nimemuona ana kipaji, naomba mpe nafasi ya kumuona. Simlazimishi kumsajili, mpe nafasi ya kumuona kwa sababu mimi nimemuona ana kipaji. Ukiona anafaa anaweza akakusaidia, mpe nafasi ya kusaidie, lakini wewe kama mwalimu una namna nzuri ya kumshauri. Kwa hiyo tumekuwa tukisaidia kwa namna hiyo. Ukiingia leo kwenye inbox ya page ya Ndondo Cup kwenye Instagram, utakutana na message nyingi za wachezaji wakiomba kuunganishwa na timu za daraja la pili au za daraja la kwanza. Kwa hiyo unaona limekuwa ni kimbilio na tumekuwa tukiwafuatilia kama tulivyosema mwanzo, sisi ni watu ambao tunatoa promotion, lakini wakati mwingine basi hatutoshi. Dar es Salaam, ukubwa wa Clouds Media ya taifa inakuwa ngumu. Ndio maana leo hii tuko na CFM, kwa maana leo hii nyie mkienda kwenye mechi atapatikana mchezaji bora, mtampa interview, mtamuita kwenye kipindi, atajieleza. Kesho kuna timu itamsikia, inaweza ikamsajili. Kwa hiyo hicho ndio kikubwa ambacho tunachokifanya.
Umetisha bro.
Asante sana.
Bana, ni uzinduzi wa Ndondo Cup 2023 ambao umefanyika hapa Majengo Sokoni, mgeni rasmi akiwa mbunge wa jimbo la Dodoma mjini Mheshimiwa Anthony Mavunde, na sisi 103.3 CFM tumekuwepo hapa pia.